Naam, leo ni siku ya walimu duniani na siku hii huwa inaadhimishwa kila mwaka tarehe kama ya leo, tarehe 5 Oktoba ya kila mwaka. Lengo la siku hii ni kukumbuka jitihada wanazofanya walimu kuelimisha watu pamoja na jamii. Na utakuwa nami mwanzo hadi mwisho, Ria Abdallah. Na hii hapa ni VOT Media. Tukienda moja kwa moja, niko na mwalimu hapa, ataenda kujitambulisha kwa majina yake ili muweze kumfahamu.
Okay, mimi naitwa Mwalimu Joseph Sevelin Fundi, mwalimu mstaafu.
Okay, Okay.
Yeah.
Asa mwalimu, ningependa tukianza moja kwa moja ni kuiongelea siku hii ya walimu duniani. We unaizungumziaje?
Siku ya walimu duniani ni siku muhimu, ni siku nzuri na hasa watu kama sisi ambao tumepita kwenye taaluma hiyo ya ualimu. Tunakumbuka mambo mengi, tunakumbuka maendeleo ya elimu tangu tulikotoka mpaka sasa hivi. Kwa kweli ni siku inatukumbusha hatua kubwa tuliopita hadi kufikia leo.
Okay. Asa umesema wewe ni mwalimu mstaafu.
Ndiyo.
Ningependa uweze kutupa background yako, ilikuwaje kabla ya kuwa mwalimu na mpaka ulivyokuwa mwalimu hadi hivi sasa?
Awali ya yote mimi kwanza sikutegemea kuwa mwalimu. Tulikotoka ualimu ulikuwa ni mzuri kwa maana ya fani, lakini maslahi yalikuwa si mazuri sana. Kwa hiyo nilipokuwa nikisoma nilikuwa na kufanya kazi ingine kuliko ualimu, lakini baadaye nilipoingia kwenye fani kwa kweli niliona nipata kitu muhimu sana.
Okay.
Kwa sababu nimeweza kuelimisha vijana wangu, nimeweza kuipenda kazi yenyewe. Unaona bwana, afu ni heshima na ni sifa kuweza kumuelimisha binadamu mwenzio.
Okay.
Ni wachache wanaopata bahati hiyo.
Umesema kwamba haikuwa fani, si ndio? Ila ulijikuta tu umeingia na ukaipenda. Kumbe kupenda kitu, yani kitu unaweza ukakipenda tu ambapo utaamua kukifanya.
Yes, awali si unakuwa kitu ukifahamu undani wake, lakini ukishaingia mle ndani ukajua kumbe kuna siri gani, unaona da, kumbe ningepotea. Hii ndio ilikuwa fani.
Okay. Sasa ningependa kujua pia ni changamoto zipi ambazo walimu napitia.
Oh, zipo changamoto nyingi sana, lakini ziko za msingi. Kwa mfano maslahi ya walimu mara nyingi yanakuwa hayafikiriwi sana. Ni watu wanaofanya kazi kubwa sana, lakini maslahi yanakuwa ni kidogo. Tunashukuru katika hii miaka michache hii kuanzia 2000 mpaka leo, maslahi kidogo yanapendeza.
Okay. Ningependa kujua pia, je, bila marekebisho ya mazingira ya walimu, fani ya ualimu inaweza kuwaje?
Bila marekebisho mazuri katika fani ya ualimu, ualimu unaweza kuwa mgumu. Na hasa ukizingatia walimu wanaofanya kazi vijijini wanapata shida sana, makazi duni, mazingira yanayofanya kazi inakuwa duni, uelewa wa watu ambao wanaofanyia kazi pia sio mzuri. Kwa hiyo unakuta anafanya kazi katika mazingira magumu sana, kuelimisha watoto na kuelimisha jamii pia. Maana huwezi ukafanikiwa katika elimu kama jamii unayoiongoza au unayoielimishia watoto haijaelimika.
Okay. Pia ningependa kujua katika karia yako sasa ya ualimu ni muda gani mpaka sasa?
Nimefanya kazi karibu miaka 38.
Miaka 38. Wow.
38.
Kwa hiyo yani wewe ni mwalimu tena zaidi ya mwalimu.
Sana ni mwalimu, labda nasema hata wa walimu, kwa sababu wanafunzi wangu wengine nao wameingia kwenye fani ya ualimu.
Okay. Yani kupitia kazi yako sasa umeweza kutoa na walimu wengine pia kwa ajili ya kuelimisha jamii.
Ndio. Ndio. Sawa.
Kazi nzuri.
Kazi ni nzuri kwa kweli.
Sasa kwa kumalizia, ningependa kujua ni nini ushauri wako kwa walimu pamoja na serikali kwa ujumla?
Ya, labda nikianza na serikali. Serikali kwa kweli inapaswa iwafikirie sana walimu. Ni watu muhimu sana. Mtu anapoingia katika fani ya ualimu si kwa ajili ya wanafunzi tu. Serikali ingeelewa kwamba hawa pia wanatumika kuelimisha wazazi. Wazazi wanapoelimishwa na walimu wanafanya vizuri kwa watoto, na kwa wakati huo tunapata taifa zuri zaidi.
Okay.
Kwa kweli ni mazingira ya kufanyia kazi. Nyumba za walimu ni duni, mazingira ya utendaji kazi kwa maana ya madarasa inakuwa si bora, lakini yakiboreshwa kama yanavyofanyika sasa, Hali inaweza ikawa nzuri sana katika nchi yetu. Kuna mabadiliko makubwa sana ambayo mtu asingeweza kuyategemea. Sasa hivi kuna madarasa yana ceiling board, madarasa yana vigae chini. Wakati sisi tunaanza madarasa yalikuwa ni ya nyasi. Anzia pale Uyole pale Mbeya madarasa ni ya nyasi kabisa. Kwa hiyo kuna mabadiliko makubwa sana. Kwa kweli serikali ipewe sifa zake. Siku hizi mnasema maua.
Okay, leo ni siku ya walimu duniani na niko hapa na Madam Rosie. Yeye ataenda kutuambia anaizungumziaje siku hii ya leo adhimu saa kwa walimu.
Salama.
Ukiwa kama mwalimu sasa, ningependa kujua siku hii ya walimu duniani unaiongelea.
Cha kwanza nashukuru kwa serikali kutenga siku kama ya leo, maana inatutia nguvu walimu kuona kwamba serikali inatujali walimu na inajua mchango wetu katika jamii.
Ningependa kujua kazi yako hii ya ualimu ni fani, yani ni fani au ni kitu ambacho ulikuwa nacho tu, yani tangia utoto wako, yani ulikuwa unakipenda?
Naweza nikasema ni vyote, ni fani, pia ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda toka zamani.
Na ni changamoto gani ambazo unazipitia?
Changamoto kwa kweli ni nyingi, japo ndio hivyo walimu si unajua wanaweza kukabiliana na kila changamoto inayotokea. Maana kila mtu anayepita huku lazima ajue shida za walimu. Mimi nazidi tu kuwaomba wazidi kutuangalia walimu, maana kuna mahitaji mengi ambayo walimu tunahitaji. Tulikuwa tunaomba serikali iweze kupita labda katika mashule waweze kukusanya kero na changamoto ambazo tunazipitia sisi walimu.
Ningependa kujua pia ni nini kimeongezeka tofauti na elimu ya zamani na ya hivi sasa. Ni nini kimeongezeka na ungependa kuiambia nini serikali itilie mkazo wapi?
Kwa kilichoongezeka sasa hivi kuna fursa nyingi ambazo walimu wanazipata. Kuna kama swali ilikuja la walimu watumishi kusoma mambo ya kompyuta. Kwa ni kitu ambacho pia kinaongezeka katika taaluma ya ualimu. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali izidi kutoa fursa nyingi nyingi kwa walimu kwa ajili ya kujiendeleza zaidi.
Okay, mambo.
Safi.
Ningependa kujua kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Matias.
Matias. Okay, Matias. Leo ni siku ya walimu duniani. Hasa ningependa uiongelee siku hii kwako wewe. Unaizungumziaje siku hii?
Siku ya leo ni nzuri. Vivyo naweza nikasema ni siku kubwa ya kifupi.
Okay, Matias, ningependa kujua we ulikuwa ni mwanafunzi wa aina gani?
Hapo
Mtukutu au msikivu?
Nilikuwa mwanafunzi wa kipekee. Unajua nasema kwamba hauwezi ukapendwa na kila mtu. Ya, kuna baadhi ya walimu walikuwa wananipenda, baadhi ya walimu walikuwa wananichukia. Ya, in short ni story ndefu ila tu tuifupishe kidogo.
Kwa nini tuifupishe?
Vitu vingine ni vya kuacha vipite.
Au na wewe ni mmoja kati ya wale wanafunzi ambao kwa sasa hivi wanakutana na changamoto nyingi mtaani wanaanza kukumbuka shule?
Hapana. Mimi siwezi nikajutia.
Huwezi kujutia.
Yeah.
Okay. Ningependa kujua ni tukio gani ambalo huwezi kulisahau katika maisha yako ambalo ulikutana nalo shuleni?
Nakumbuka kuna kipindi bwana, ilitokeaga kama tuseme kama bahati mbaya. Kwanza nilijikuta nimevaa pete afu nikaenda kushikwa na mwalimu. Hapo sasa niliadhibiwa sana. Niliadhibiwa sana sana sana. Sitoisahau hiyo siku. Kupata mwinuko ile wa kinani. Japo nilikuwa napenda lakini nilikuwa na sijui kwamba nafanya nini. Ila hivyo.
Ni mwalimu gani ambao huwezi kumsahau katika maisha yako?
Mwalimu wa hisabati.
Kwa nini mwalimu wa hisabati?
Yule bwana alikuwa kwanza anaweza anaanzia ofisini kuimba, anaimba tebo. Yaani mkisikia tu sauti lazima muitikie. Yeah, yani hapo yani siwezi kumsahau mwalimu. Yeah.
Na kupitia huyo mwalimu ushawahi kudoji kipindi?
Kipengele.
Kwa nini kipengele?
Yani kwa manufaa ya mtazamaji pale ambao kwa sasa hivi ataweza kwenda kukuona na ni mwanafunzi, yani kwa manufaa yake.
Manufaa kikubwa tu wanafunzi ambao bado wako shuleni wajitume, tuna elimu ni ufunguo wa maisha. Yeah. Afu kingine wasikilize sana walimu, pia wazazi. Mwalimu ambaye nilikuwa nampenda anaitwa, siwezi kumtaja jina, mwalimu wangu wa Kiswahili.
Naam, mtazamaji wa VOT Media, na hayo ndio yalikuwa maoni ya walimu pamoja na vijana wao wameweza kutoa ya kwao ya moyoni. Na kufika hapo mimi sina la ziada. Jina langu naitwa Ria Abdallah. Behind the camera si mwingine ni MD6 Mtakatifu. Yeye ndio ameweza kusababisha show hii ya leo kali iweze kukufikia wewe mpenzi mtazamaji wa VOT Media. Kama ilivyo kawaida, VOT Media tumechangamka kikweli kweli.
Jema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.